Chair,
Karibu katika ulimwengu ambapo kila sauti ina maumivu na kila simulizi ina funzo la kipekee. Hapa ndipo ukweli unaposimuliwa bila woga na siri zilizozikwa kwa miaka mingi zinafukuliwa. Wewe unayesikiliza sauti hii sasa umekuwa sehemu ya familia kubwa. Hapa ni BBV Stories. Tunakuletea simulizi za maisha, dhuluma, upendo na haki zinazochelewa lakini hazipotei. Ili usipitwe na mwendelezo wa hadithi hizi zinazosisimua mwili na roho, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na usisahau kuwasha kengele ya taarifa. Maoni yako ni muhimu kwetu. Tuambie, simulizi hii imekugusa vipi kwenye sehemu ya comment. Baki nasi, kwani hapa BBV Stories kila hadithi ni safari ya moyo wako.
This classroom heart cracks but doesn't break apart. I live with the echo, not the sound, too heavy to scream.
Mimi ni msimulizi wako Victor Rashid. Leo nakuletea kisa ambacho kitazitisha hisia zako, kisa kitakachokufanya utafakari maana ya ubinadamu na ukatili wa mfumo wa sheria pale unaponaswa na mtego wa chuki na kisasi. Hii ni hadithi ya kijana Bright, kijana aliyekuwa na ndoto, kijana aliyempenda mke wake Neema kwa roho yake yote. Lakini ndani ya sekunde chache, alfajiri moja ya damu, maisha yake yaligeuka kuwa majivu. Je, unaweza kuvumilia miaka 15 gerezani kwa kosa usilolijua? Je, utafanya nini ukigundua kuwa wakati wewe unatafuta haki, mke wako, kimbilio lako la pekee, amekata tamaa na kuchagua kifo? Sikiliza kwa makini simulizi hii ya kusisimua na ya kusikitisha niliyoiandika kwa ajili yako. Huu ni mwanzo wa safari ya maumivu, usaliti na haki iliyochelewa. Hii ni Hukumu ya Majivu. Sura ya 5, miaka 10 ya jumba la maiti hai. Karibu tusafiri pamoja.
If I walk outside, would the sky even notice? One more shadow slipping.
Saa ya gereza kuu la Isanga haikuwa na majira. Kwa mfungwa namba 842, yani Bright, miaka 10 iliyofuata tangu kifo cha Neema ilikuwa ni sawa na karne moja ya mateso ya moto wa tanuru. Kila siku ilikuwa na rangi moja tu, rangi ya kijivu ya kuta za zege zilizokuwa zikitoa jasho la baridi. Bright alikuwa amepoteza sifa zote za kijana mtanashati wa Kibaoni. Sasa alikuwa na mvi nyingi zilizotawanyika kichwani mwake kama majivu ya moto uliokufa. Macho yake yaliingia ndani, yakifunikwa na kope zilizochoka kutazama giza. Mwili wake ulikuwa ni ramani ya mateso. Mgongo wake ulikuwa na makovu ya viboko vya asubuhi ambavyo askari mmoja mkatili aliyejulikana kwa jina la Sajenti Mbua alikuwa akivitoa kwa furaha. "Inuka, namba 842," Sajenti Mbua alinguruma saa 11 alfajiri, akipiga nondo za selo kwa rungu la chuma. "Leo mnakwenda machimbo ya mawe, hakuna kulala mpaka mikono yenu itoe damu." Bright alijivuta kutoka kwenye sakafu ya simenti, mwili wake ukilia kwa maumivu ya baridi ya yabisi. Alijikokota hadi kwenye mstari. Pembeni yake alikuwa mzee Kifito, yule mzee aliyemtabiria upotevu wa kumbukumbu. Kifito sasa alikuwa hawezi hata kutembea vizuri, lakini gerezani hakuna kustaafu. Kifo ndiyo pensheni pekee. Walipofika machimbo ya mawe, Bright alipewa nyundo nzito ya paundi 12. Jua la mchana lilianza kuwaka, likichoma ngozi yake iliyokuwa haina mafuta kwa miaka 10. Kila pigo la nyundo lilikuwa likituma mshtuko kwenye ubongo wake. "Bright," Kifito alinong'ona wakati askari wamegeuka. "Siwezi tena, roho yangu inataka kutoka. Leo nitatoroka kupitia mlango wa risasi." "Mzee, usifanye hivyo, watakuua," Bright alionya kwa sauti ya chini, moyo wake ukidunda. Lakini mzee Kifito alikuwa amefika mwisho. Alitupa nyundo yake chini na kuanza kukimbia kuelekea kwenye uzio wa waya wa miiba.
Alikuwa akipiga kelele, "Niko huru, Neema wa moyo wangu, nakuja." Sauti ya risasi tatu ilipasua anga. Pa, pa, pa. Bright aliona mwili wa mzee Kifito ukirushwa hewani kama gunia la manyoya kabla ya kuanguka kwenye vumbi jekundu. Bright alikimbia kumfuata, akipiga magoti pembeni ya rafiki yake wa pekee. "Bright," Kifito alikohoa damu, macho yake yakiwa na amani ya ajabu. "Usisahau, haki haizikwi milele. Tafuta Neema." Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho. Bright alirudi kuvunja mawe, lakini machozi yake yalikuwa yakidondoka juu ya mawe yale. Alihisi upweke uliokithiri. Alianza kuongea na Neema moyoni mwake. "Mke wangu, unanisubiri? Miaka 10 sasa. Picha yako inaanza kufifia akilini mwangu, lakini harufu yako ya sabuni ya waridi bado iko kwenye pua yangu. Usichoke kunisubiri." Wakati huo huo, kule kijijini Kibaoni, hali ilikuwa imeanza kubadilika. Mzee Mateso, yule mganga aliyemchochea Zakaria kumsingizia Bright, sasa alikuwa amepatwa na ugonjwa wa ajabu. Mwili wake ulikuwa umeanza kuoza ukiwa hai. Harufu ya mwili wake ilikuwa kali kiasi kwamba hata nzi walikuwa wanashindwa kumsogelea. Mzee Mateso alikuwa amelala peke yake. Usiku alikuwa akisikia sauti za mtoto Baraka akilia mlangoni kwake. Alikuwa akiona kivuli cha Neema kikiwa na kamba shingoni kikimfuata kitandani. "Niache, Neema, niache!" Mateso alikuwa akipiga yowe ambalo liliwasisimua watu wa nyumba za jirani. Siri ilikuwa imeanza kutoa harufu mbaya zaidi kuliko donda lake. Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri.